Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika maombi ya usiku yanayokujia na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 na ule mstari, nitaanza ule mstari wa pili b. Maandiko yanasema, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa tunaona maandiko hapa yanaeleza kwa mambo mawili ya kwamba kumbe tunaweza tukawa tunapigana sana wala hamna kitu kwa kuwa hatuombi. Sasa tunapigana nini? Tunapigana vita kwenye mawazo yetu, kwenye hali zinazoendelea, kwenye mazingira yanayoendelea. Tunapigana tufanye nini, tule nini, tuishi vipi, maisha yaendaje? Tunapigana sana ni kwa sababu hatuombi, kwa sababu yale mambo hatujayapeleka sasa tukafanya yawe ndio prayer point zetu. Yaani changamoto tunazozipitia lazima zitengeneze prayer point. Ninavyosema kutengeneza prayer point inamaanisha ya kwamba zitengeneze maombi yetu, kwamba tuombe nini. Lakini kupigana kwa hali tunazopitia ni kukosa maarifa, kwa sababu maandiko yanaeleza hapa, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kwa maana ya kwamba kumbe vita vyetu sisi hatutakiwi tupigane kutokana na hali halisi. Ni lazima vita, hali tunayopitia ni lazima itengeneze hali ya maombi ndani yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kuna jambo jingine limeunganika hapo kwenye ule mstari wa 3, anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kumbe pia unaweza ukaomba halafu pia usipate kwa sababu umeomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ndio maandiko yanavyosema kwamba kumbe katika kuomba kwamba kuna mawili hapa, kwamba hujaomba kabisa, unaishia kupigana. Umepata maarifa kidogo, basi uombe, kumbe unaomba vibaya. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo unatakiwa uzielewe katika changamoto unayopitia, kwamba usipigane kupitia akili zako wala mawazo yako. Unaweza ukawa unapitia changamoto, yes, unaweza ukawa unaumwa, unaweza kuwa huna fedha, unaweza ukawa una ugomvi kwenye familia, unaweza ukawa umefukuzwa kazi ama hauna kazi kabisa. Zote hizo kwa ujumla wake na zinginezo nyingi ni changamoto ambazo mwanadamu anajaribu kupambana nazo ili zimtoke. Mtu yeyote asiye na fedha anapambana ili apate fedha, asiye na kazi anapambana ili apate kazi, asiye na afya anapambana ili mwili wake kupokea afya. Hasa maandiko yanasema mwafanya vita nyingi ya kupambana, lakini hampati kwa sababu hamuombi. Kumbe tunatakiwa tuombe. Nataka leo, usiku wa leo, nikupe maarifa haya ya neno la Kristo, na Roho wa Bwana aachilie nuru ndani yako kujua umuhimu wa kuomba katika kila jambo unalopitia. Usiwe na wakati wa kulia, usiwe na wakati wa kunungunika, usiwe na wakati wa kumtafuta mbaya ni nani wa hali unayopitia. Kuna watu mafundi wa kuangalia hivi nani aliyesababisha hili tatizo. Natamani sana umuone mtu mmoja tu anayesababisha hilo tatizo, ni shetani anayesababisha tatizo. Na umuone mtu wa pili anayesababisha tatizo ni we mwenyewe kwa kutokuomba. Ndio maandiko yanavyosema ya kwamba hatunapigana tu. Ukipigana mwilini unaishia kulalamika kwa sababu hakutakuwa na matunda ya unachokipigania. Lakini ukiomba tu tayari unafungua milango. Halafu unakuja hatua namba 2, unaomba sawasawa. Ni lazima ujue kuomba, kwa sababu anasema hivi, hata mwaomba lakini hampati kwa sababu hamuombi, mnaomba vibaya, hamuombi sawasawa. Sasa ni nini kinachosema tusiombe, kinachotufanya tusiombe sawasawa? Ni lazima tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tusiombe kwa ajili ya kuzitimiza tamaa zetu. Na ndio maana akasema mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwamba tusiombe kwa ajili ya tamaa zetu, tuombe kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu akasema ombeni hivi, halafu baadaye akasema mapenzi yako yatimizwe. Kwamba kumbe tunatakiwa tuombe mapenzi yako Mungu yatimizwe, kama vile duniani na kama vile ulivyopanga mbinguni ndivyo iwe kwangu mimi leo huku duniani. Kwamba nitembelee ratiba za mbingu, nisitembelee ratiba za tamaa yangu. Kwamba ni mbingu ndio ziruhusu, mbingu ziachilie. Kwa hiyo ukiomba sawa sawa na plani za mbingu, hapo utaomba vizuri. Ukiomba kwa matakwa na tamanio la moyo, Halafu pasipo kutembea kwenye mapenzi na makusudi ya Mungu sawa sawa na neno lake, umeomba vibaya. Kwa hiyo angalia sana kwamba unaweza ukawa unaomba, unasema mbona mimi naomba lakini sifanikiwi. Unaomba, je, unaomba sawa sawa? Kama unaomba kwa ajili ya kuzitimiza tamaa zako, unaomba vibaya. Kwa leo tutaomba Mungu atupe neema tujue kuomba. Kwanza wale wasioomba kabisa, nawahubiria hapa, najua yupo mtu ambaye haombagi kabisa. Leo amka, anza upya, na nitaomba nguvu za Roho Mtakatifu zianze kutembea na wewe, hatimaye uanze kuomba. Lakini pia yule ambaye anaomba lakini hafanikiwi, yamkini anaomba vibaya, tumuombe Mungu amwezeshe neema ya Kristo iingie ndani yako na Roho Mtakatifu ndani yako aachilie nguvu ya kuweza kuomba sawa sawa na mapenzi yake, ili tuombe sawa sawa na mapenzi yake. Na hii huwa napata shida sana. Unakuta mtu anaomba umuombee, halafu anakufundisha kabisa, mchungaji, shida yangu ni 1 2 3, nataka uombe hivi. Anaanza kukupa maelekezo sasa, na anataka uombe sasa, na muda mwingine amekupigia simu na anakupa na maelekezo ya namna ya kuomba. Halafu kwa bahati mbaya sasa unaweza ukaona maelekezo anayotaka yeye ni ya matamanio yake, lakini Roho Mtakatifu analo jambo jingine tofauti na maelekezo anayonipa ya kuomba. Kwa huwa napenda sana, mimi binafsi huwa napenda sana tumtumie Roho Mtakatifu. Wewe niambie haja ya moyo wako, niambie shida unayoipitia, niambie ungetamani Mungu afanye nini. Alafu baada hapo niruhusu sasa nimuombe Mungu sawa sawa na Roho wa Bwana anayekujua wewe vizuri, sawa sawa na makusudi ya Mungu ambayo anataka yeye afanye ndani ya maisha yako. Kuna vingine unaweza kuwa unasema Mungu naomba mchungaji naomba niombee hii safari niende salama. Hebu omba isitokee ajali, alafu omba nisipate shida, alafu omba nirudi salama. Unaniambia hivyo. Kumbe Mungu hataki hata hiyo safari uende. Kwa hiyo ni vyema sana kurudi nyuma na kusema mchungaji, naomba, ninataka nisafiri, nataka niombe, naomba tuombe pamoja kwa ajili ya hii safari. Tuombe tu. Alafu hapo uone tukiomba, je, tutaomba safari itimie ama isitimie? Na kama itatimia tutaomba nini? Kwamba tuombe nini kitupasacho kuomba. Kumbuka maandiko yanaeleza kwamba Roho Bwana anayekaa ndani yetu huomba kwa kububujika kusikoweza kutamkwa, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kwa hiyo Roho Bwana huomba ndani yetu. Yeye ajuaye makusudi ya mbingu, yeye anayemjua Mungu vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu. Kwa hiyo ni Mungu anayekuja kuomba ndani yetu. Kwa hiyo tayari anaomba sawa sawa na makusudi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ile Roho Bwana anapokuja ndani yetu anatupa kuomba sawa sawa na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hatutaweza kuomba vibaya endapo maombi yetu tumemhusisha Roho Mtakatifu. Nataka niombe kwa ajili yako, na naomba uyashike haya ambayo nimeyaongea, na Roho Bwana azidi kuyapambanusha, maandiko yazidi kupambanushwa ndani yako katika maarifa yote ya Roho Mtakatifu. Na Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu aachilie neema kwako. Bwana Yesu akupe nuru ya uso wake, upate kutembea katika maombi na maombi yaliyo sawasawa. Na Mungu anapoachilia nguvu zake kupitia Roho wa Bwana, basi nguvu za Mungu zitategua mitego yote na mateso yote yanayokuzunguka ndani ya maisha yako. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema uliotupa ya neno ambalo umeliachilia usiku wa leo. Asante kwa maana ni neema hii, e Mungu uliye hai, kwa maana sio wote waliopata neema ya kulisikia neno la uponyaji linalokuja kwa wakati na kwa majira yaliyoamriwa ndani ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba utufundishe kuomba, e Mungu uliye hai, sasa na mitume waliposema tufundishe kuomba. E Mungu uliye hai, nasi tunakuja tunaomba tufundishe kuomba kupitia Roho wako Mtakatifu, akaombe ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Mungu uliye hai, tuwezeshe Bwana tukatimize makusudi yako na mapenzi yako, ili e Bwana tukaombe sawasawa. Mahali penye toba tukaombe toba, mahali pa kushukuru tukashukuru, mahali penye kuomba tukaombe sawa sawa na makusudi yako, e Mungu uliye hai. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya watoto wako ambao wako jiandaa kwenda kulala wakati huu. Ninaomba mkono wako wenye nguvu, Roho Bwana, ukawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nguvu zako Roho Bwana zikaachiliwe ndani yao ili wapate kuomba. E Mungu uliye hai, achilia kiu ya maombi ndani yao, wapate kupata neema hata ya kuamka usiku na kuomba. Achilia kiu ndani yao Roho Bwana, achilia hali ya kupenda kuomba, na Roho Bwana wawezeshe kila mmoja mmoja kuomba sawa sawa na makusudi yako, e Mungu uliye hai. Nami nakuja mbele Yako, nikienda kinyume na nguvu zote za giza na hila za uharibifu katika jina la Yesu. Ninakataa kazi za kuzimu ndani ya maisha ya watoto wako, ninaharibu mipango ya giza ndani ya watoto wako, ninang'oa magonjwa ndani ya watoto wako, ninatamka nuru yako katika jina la Yesu. Usiku wa leo kukawe na nuru ya ajabu, kukawe na ushindi wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Enyi kuzimu na kazi zenu, ninawafunga katika ulimwengu wa roho, hamtapata nafasi ya kuoperate ndani ya maisha haya. Enyi nguvu za kichawi, hila za adui, mapepo yote katika jina la Yesu ninawang'oa katika maisha haya. Hamtakamata maisha haya. Roho za magonjwa, ewe Lucifer uletaye magonjwa, ninakung'oa katika jina la Yesu. Hautakamata mwili huu, hautakamata maisha haya, hautakamata financial situation ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninang'oa kila pando la uharibifu, mapando yote ya uharibifu ndani ya maisha haya ninayang'oa leo kwa jina la Yesu. Kila mapando ya uharibifu, roho za mateso ninazing'oa. Ewe mapepo mnaleta roho za mateso, ewe Lucifer na mapepo mnaoleta roho za mateso ndani ya maisha haya leo kwa jina la Yesu ninaita moto, ninaita moto, moto kwa jina la Yesu. Ninawateketeza, ninawaangamiza kwa moto kwa jina la Yesu. Mahali mliposhikilia maisha haya, achia kwa jina la Yesu. Mahali mlipokamata amani, achia kwa jina la Yesu. Mahali mlipokamata uchumi, achia kwa jina la Yesu. Mahali mlipokamata furaha, achia kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kazi za kuzimu, ninasambaratisha kazi za kuzimu, ninang'oa ngome zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hila zote ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, ninalibariki jina lako, kwa maana umesema unatuwazia yaliyo mema na kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Nami naliitia jina lako Bwana, najua unatuwazia yaliyo mema. Hata naye nisikia wakati huu, e Bwana, unamwazia yaliyo mema, Mungu aliye hai, na ndio maana tunakuja mbele zako kwa ujasiri mkubwa, sawa sawa na neno lako, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jivikeni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Nasi e Bwana tunakuja mbele zako, tunaomba tujivike nira yako e Bwana. Mimi na watu wangu leo tunajivika nira yako Mungu aliye hai, ukatupe raha nafsini mwako, nafsini mwetu e Mungu aliye hai, tukapate raha e Mungu aliye hai. Nami natamka e Mungu aliye hai, raha kwa anayenisikiliza. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa raha, usiku wa leo ukawe ni usiku wa burudiko, usiku wa leo ukawe ni usiku wa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninasambaratisha mapepo ya madeni, ninayasambaratisha mapepo ya kudaiwa, ninayasambaratisha mapepo ya madeni kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha haya, enyi mapepo ya madeni, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo ya kukosa amani, roho za mateso, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, muunganiko wa kichawi kupitia ndoto, muunganiko wa kichawi kupitia ndoto za usiku na kulisha vyakula, muunganiko wa kichawi kupitia mawazo mabaya, muunganiko wa kichawi kupitia magomvi, ninafuta kila aina muunganiko ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Naita moto wa Roho Mtakatifu kaachiliwe ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Baba, ninasimama mbele zako kama kuhani wako Mungu aliye hai, ninaomba toba kwa ajili anayenisikia. Yamkini kuna mahali hajaenda sawa sawa, yamkini amekutenda dhambi Mungu aliye hai, yamkini amefunga milango kwa dhambi zinazomzunguka. Nami ninaitia damu yako ya thamani, damu ya utakaso, ikatakase maisha yake na kumweka huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya hofu, roho ya woga, roho ya uvamizi wao wote, kwa jina la Yesu ng'oka ndani ya maisha haya. Roho ya kuvamiwa ng'oka kwa jina la Yesu. Ninaharibu roho za kuvamiwa kiroho na kimwili, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo neema yako Bwana, ninaomba neema yako Bwana, ninaomba nguvu zako Bwana zikaachiliwe ndani ya maisha haya. Umesema hatupokei kwa sababu hatuombi, halafu tukiomba hatuombi sawa sawa. Mungu, ninaomba tupe kuomba sawa sawa, tupe kuomba sawa sawa. Amsha mioyo ya maombi ndani yetu, tukapate kusimama katika kuomba Mungu aliye hai, tukapate kusimama e Mungu, tuone kiu ndani yetu. Amsha Kiu ya watoto wako, amsha kiu ya watoto wako ya kuomba, wakapate kuomba wamkapo na walalapo, watembeapo na wasinziapo. Bwana, wakapate kuomba, maisha yao yakiwe ni maisha ya maombi. Amsha nguvu ya maombi, e Bwana, ili kupigana kwao kusio kwa mwili, bali kupigana kwao kuwe kwa maombi, e Bwana. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya neema uliyoiachilia usiku wa leo. Ninasema asante kwa nguvu uliyoachilia usiku wa leo. Asante kwa msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi ndani ya watoto wako. Asante kwa damu ya thamani uliyoachilia. Asante kwa ajili ya nguvu zako katika jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa akipokea uzima wakati huu. Ninaona afya ikiingia wakati huu katika jina la Yesu. Ninaona katika ulimwengu wa roho madeni yakikuondoka, na kuanzia mapema kesho utaanza kuona ishara na ajabu jinsi madeni yatakavyoanza kufutika. Hautaona fedha zinapojilia kwa sababu Bwana ameziruhusu zikujilie usiku wa leo, na kesho utaona udhihirisho. Ninaona mtu mmoja madeni yanafutwa kabisa katika ulimwengu wa roho. Ninaona amani inaingia kwa mtu aliyekosa amani kabisa. Kuna mtu mmoja amekosa amani kabisa. Hivi ninavyoongea mpaka nitakaposema amina, amani itaingia isiyo ya kawaida. Atajisikia kurukaruka, atajisikia amani isiyo ya kawaida. Si amani ya kibinadamu, ni amani ya Mungu aliye hai. Ninakushukuru Roho Bwana kwa yote hayo, e Mfalme. Ninaona kuna mtu mmoja ana kidonda ambacho hakikauki. Hivi ninavyoongea hicho kidonda kinaenda kukauka ndani ya siku 3. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako Mfalme. Ninakushukuru kwa nguvu zako e Bwana. Ninaona kuna mtu shingo yake imekuwa ina shida, anageuka kwa shida. Hivi ninavyoongea mpaka nitakaposema amina, ataanza kugeuka shingo yake pande zote. Ninaona kama anageuka mwili mzima kwa sababu shingo yake inamuuma. Ninaona hali hiyo kumuondoka kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako usiku wa leo unapoenda kulala. Na wewe ambaye unanisikia, pokea muujiza wako wa hitaji lako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Shikilia kauli ya kinabii ndani ya maisha yako usiku wa leo. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Bwana akakutetee, Bwana akakupiganie, Bwana akakushindie. Hali uliyolala nayo mbaya hautaamka nayo kesho. Hata kazini kwako hapatakuwa kama kwa kawaida. Kazini kwako, kwenye biashara yako, kesho utaamka na nuru mpya. Utaamka na nuru mpya. Utakuwa kama nyota inayong'aa sana. Ninatamka hayo kwa jina la Yesu yakawe kwako. Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako wanapoenda kulala, nguvu zako ziwafunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na unaweza kuwasiliana na mimi kwa 074 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema wenye amani na ushindi katika jina la Yesu. Amen.